الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أمرنا بصدق المقال وجميل الخصال، ونهانا عن القول قيل وقال وكثرة السؤال. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره، وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا وإياي بتقوى الله وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى جل في علاه: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Watukufu wapendwa Waislamu, awali ya yote, kabla kulli shay, yatupasa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametutendea wema kwa kutujalia wengi wetu miongoni mwa wengi pia kukamilisha na kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha kuipata Eid al-Fitri. Nas'alullaha rabbal arshil azim an yataqabbala siyamana wa eidana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu apokee funga zetu na aipokee Eid yetu. Ndugu zangu, shukurani za ziada ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotujalia afya njema kati ya wengi ambao ni wagonjwa, lakini akatujalia uzima kwa maana ya uhai kati ya wengi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawakumbuka kuelekea kwake kwenye nyumba yetu ya milele. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Nas'alullaha an yaj'ala ayyamina almutabaqiya ayyaman hasana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ayajalie masiku haya ya maisha yetu yaliyobakia yawe masiku mema, lakini pia kuwaombea kheri na maghfira pamoja na rahma ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, sambamba na kuwatakia shufaa njema ndugu zetu walioko mahospitalini. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, rehma na amani zimfikie kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin, ambaye tunapozungumza tunamuweka mbele yetu kama ndiyo kigezo chetu na ndiyo dira yetu, bali ndiyo mwongozo wetu katika yote ambayo yana maslahi mapana na sisi katika maisha haya tunaoyaona na maisha ya gizani ambayo hatuyajui yatakuwaje, ila tunayaamini kwamba yapo. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, unwani ya khutba ya leo, ma hiya munajatu alkhairi, ni upi upekepeke wa kheri. Neno munajat ni minong'ono. Ni ipi minong'ono ya kheri? Lakini nazungumzia upekepeke kwa sababu neno minong'ono ni neno hasa mashuhura li ahli albahri duna ahli albarri, ni neno ambalo watu wa pwani hulitumia sana minong'ono. Kadhalika watu wa maeneo ya bahari kama vile Mombasa, Zanzibar ambayo ndio pwani yenyewe, na bara vile vile hutumika neno hili kwa sababu neno mashuhuri, lakini neno ambalo limestawi sana na latumika sana hasa bara ni neno la upekepeke, kwa sababu upekepeke si kila upekepeke kwamba ni shari, uko upekepeke wa kheri. Na ndio maana nimekuja na unwani hii ili kuwaweka Waislamu katika kujitambua na kujifahamu maisha yao katika jamii ambayo imewazunguka. Watu wanaishi sana katika hii minong'ono na upekepeke. Sasa ni ipi minong'ono ya kheri na upi upekepeke wa kheri? Atakaye tutatulia kitendawili hichi ni muumba wetu Subhana Jalla fi ula, pale aliposema la khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri katika minong'ono yao mingi wanayonong'ona, upekepeke wao mwingi wanaoupekecha, ila katika maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Na ndiyo haya nataraji kwamba wote tuyaelewe maeneo hayo na tuingie katika minong'ono katika hayo, bali upekepeke wetu uwe mkubwa. Nje ya pale, nahnu minal halikin, sisi ni katika walioangamia. La yunha anil munajat, haikatazwi kunong'ona, lakini almunajat fi wujuhi alkhairi, minong'ono iwe katika njia za kheri. Fahadhihi almunajatu mubaha, minong'ono hii ni halali na watu waifanye tena kwa wingi mno. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza la nafia aljins, anakataza aina yoyote ya minong'ono mnayoifanya, illa man amara bisadaqa, ila kama kuna upekepeke, kuna minong'ono, basi iwe minong'ono ya kuamrishana kutoa sadaka. Wa kwanza ni mnong'ono huu wa kuamrishana kutoa sadaka. Wa nahnu ishna fi ayamina ramadhaniya, na sisi tumeishi katika masiku yetu ya Ramadhani. Taallamna kaifiya infaqi sadaqa, tumejifunza aina mbalimbali, tumejifunza uwezo wa mwanadamu kulainisha moyo wake katika upande wa kuitoa sadaka. Tumejifunza mengi. Sasa katika hili linahitaji minong'ono, na mnapowaona watu wananong'ona kuhusu sadaka, basi wale watu wananong'ona katika minong'ono ya kheri. Kama upekepeke wao uko hapo, basi huu umefanikiwa, kwa sababu wanapekecha mambo yao, wananong'ona ili kheri ifanyike. Umewakuta watu wanazungumzia, jamani, hebu kulingana na hali hii ngumu, tufanyeni utaratibu wa kukusanya zaka hizi, tuziekee mfumo, tuwawezeshe vijana wa Kiislamu mmoja tilwa la akhari kwenda kwa mwingine, ili muradi kwamba tukwamue na tumwangalie akili yake anaweza akafanyaje, ili tukishamtoa huyu basi tufuatie mwingine kupitia zaka zetu ambazo tutakusanya. Lakini kabla ya kuenda katika hilo, hivi hatuwezi kukaa tukatengeneza kitu tukawashawishi wenye nacho, tukaifanya kama baitul mal, kama benki ya Waislamu, tukawawezesha ndugu zetu, vijana wetu. Haya yakiwa yanafanyika kwa watu wawili watatu, tunaita munajatul khairi, wananong'ona, wanafanya upekepeke wa kheri, kwa sababu huu ndio mnong'ono ambao unahitajika, kwa sababu una maslahi, na mnong'ono huu ndio ule wa sadaka. Unamwambia mtu kama tumeshindwa kufanya hilo, basi alkalmatu tayyiba sadaqa, neno ambalo ni zuri latosha kuwa sadaqa.
Hebu shekhe, tuwaamrishe ndugu zetu waseme maneno mazuri, wawe na sidqul maqal, kauli za kweli. Kufanya hivi ni sadaka. Watu wanaelekezana katika haya, lakini bado unamwambia nduguyo, unamwambia mmekaa mnanong'ona, mnasema, mwambie ndugu yako, mwambie shekhe wako, mwambie kaka yako na mzee wako, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usije ukadharau wema kwa chochote, kwa chochote kile usidharau. Walau antalqa akhaka biwajhin taliqi, hata kama ni kukutana na ndugu yako uso wako mumbasitun, umekunjuka, hiyo ni sadaka kubwa. Unafanya minong'ono kuwapeleka watu katika haya. Hii minong'ono ya kheri, hii minong'ono inahitajika watu wajikite kuyafanya haya, kwa sababu haya yanapeleka kuitengeneza jamii. Jamii, ndugu zangu, haitengenezwi na malaika. Jamii inatengenezwa na wanadamu wenyewe. Hawaji majini wakaja wakaitengeneza jamii, tuwaitengeneza wenyewe, na mabadiliko ni sisi wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia mioyo yenu, mko katika asilimia ngapi ya kutaka kubadilika. Allah atie taufiki yake ili mbadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hayabadilishi ya watu mpaka wao wajibadilishe wenyewe. Kuna watu wanakusudia kabisa kunapita chaguzi za kuitengeneza jamii. Hizi chaguzi si za kudharau. Mnafika mahala mwamweka mtu mlevi, mwamweka mtu jambazi awaongoze katika mtaa wenu, katika kata yenu, katika jimbo lenu. Lazima ifike mahala kwamba mnajua kabisa sisi tunalifanya hili, tunatengeneza jamii. Mpeni mtu ambaye ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anajua yuko hapa duniani kwa ajili gani, na kwamba maisha yake ya hapa maadud, yanahesabika, ataondoka. Mtu mwenye hofu ndio yule ambaye anaweza kapiga kelele kwa ajili yenu. Lakini mbaya zaidi imekwenda hata katika nyumba za Mungu, aweza kachaguliwa imamu hata kusoma suratul Fatiha ambayo ndio nguzo ya swala hawezi, hajui. Ili swala ikamilike na nguzo 17, katika kauli nyingine nguzo 13. Miongoni mwa nguzo hizo ni suratul Fatiha, nguzo mama. Suratul Fatiha nguzo mama, sura ambayo ni ummul Qur'ani, ndiye mama wa Qur'ani. Lakini apewa mtu ili muradi kwamba mtoto wa mjomba, ni mtoto katika silsila ya mashekhe zetu, si vizuri bwana kumtoa hapa bwana, lazima akae atuswalishe, ilhali watu wanajua kwamba hajui kusoma. Sasa minong'ono mnaoitengeneza iwe minong'ono ya kutengeneza dini, sio minong'ono ya kuzusha matukio mabaya yenye kudhuru mtu mmoja mmoja na jamii nzima, bali yenye kudhuru Uislamu. Sasa la kwanza, man amara bi sadaqa. Lakini jambo la pili, au maarufin, au kuamrisha jambo jema. Ukawa wewe ni mtu anaswaihi, unanasihi watu. Unajua wanadamu wana hasara. Mtume Muhammad anasema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kalamu ibn adama kulluhu alayhi, maneno yote ya mwanadamu ni dhambi juu yake, yako shingoni mwake. Maneno yote unayotamka mchana kutwa, alaika, yako juu yako. La lahu, hayana kheri na yeye, illa maneno yafuatayo: ma khala amran bima'ruf, neno lenye kheri na wewe ni lile uliomwamrisha nduguyo afanye wema. Ndugu yangu bwana, hebu tuanze kuswali. Ndugu yangu, hebu tutoe sadaka. Ndugu yangu, hebu mwaka huu kwa hali tuliokuwa tunayo ya kipato twende hija. Basi ala alaqali, kwa uchache twende umra. Ndugu yangu, hebu tuweke mpango wa kusaidia mayatima au maarufu, unaamrisha mema.
Tufanye mpango wa kusaidia mayatima. Unampa na hadithi kama unayo. Ana wakafiru liyatim fil janna kahataini. Mtume anasema bwana, mimi namlea yatima, anasema tuko hivi, wa ashara tena tuko hivi wapi? Peponi, yani tumeshikamana hivi. Wa ashara sallallahu alaihi wasallam al-usta wa sababa, Mtume akaonyesha vidole viwili, akaashiria kidole cha katikati usta wa sababa, na hichi kidole hichi sababa, hichi kidole ambacho kinakuwa ni cha nne kutoka kidole kidogo na ni cha pili baada ya dole gumba, asababa. Akaonyesha hivi Mtume akasema hivi, takuwa hivi, kafirul yatim kahataini fil janna, peponi unakaa bega kwa bega na Mtume Muhammad. Haya ndiyo mambo namwambia nduguyo, unamnasihi tena maarufu, unamnasihi tena, unamwambia khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, bora ya nyumba kwa Waislamu, nyumba bora ndani ya Uislamu, hapa Tabora, hapa nyumba bora ni ile nyumba ambayo ina yatima ndani yake, anafanywa wema. Na yatima atakiwa akae nyumbani, sio kwenye mavituo tunawaeka huko. Tunawaeka kwa sababu muktadha alhal, bas muktadha alhal, hukumio la hali ya kidunia. Labda watu wana hofu na baadhi ya watoto wanaochukuliwa kwenye uyatima wanachukuliwa katika mazingira yasiyokuwa rafiki, mazingira hatarishi, ndio wakaona waweke hivyo. Lakini yatima umemuona baba yake Sheikh Mohammed Mbega amefariki, kaacha mtoto yatima, hali mbaya, unampeleka kwenye kituo na mtupa kule. Bado mchukue mweke nyumbani mwako, ukae naye wewe, ndio umemwenzi ndugu yako na umemtolea liwazo yule mtoto aliyekuwa akiishi na baba yake. Leo wewe unageuka kwa baba. Ndio khairun baitin fil muslimin, nyumba bora kwa Waislamu, baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, ni nyumba ambayo kuna yatima anafanywa ihsani. Haya ndio mambo ya kushauriana ndugu zangu. Lakini leo nasema haya, inaweza kaja munajati, minong'ono na upekepeke mwingine hapa ukaondoka. Ndio haya ambayo tumekatazwa. Baada ya kulisapoti hili, mwingine atakwenda kukaa kikao, aite wenzake aseme shekhe kaharamisha vituo vya yatima. Tayari minong'ono ya shari inaanza hapo hapo. Ndiyo kazi ya Waislamu, lile zuri hawalichukui, wataondoka na baya ili wapalilie. Sijaharamisha vituo, ila nimesema bora ya yatima ni yule anayewekwa katika nyumba. Na ndivyo ambavyo Qur'ani imezungumzia mayatima. Yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Wanakuuliza kuhusu mayatima, anaelezwa Nabiullahi Muhammad, wanakuuliza hao kuhusu mayatima, qul, sema waambie, islahu lahum khair, kuwafanyia uzuri, kuwatengenezea mambo yao ni jambo bora sana. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na kuchanganyika nao kama ndugu zenu ni bora. Unamchukua mtoto kama mdogo mpaka hajui kwamba baba yake alikufa au vipi, anadhani baba yake ndo wewe. Haya ndiyo mambo ya yatima ndugu zangu. Au nahaya an munkar, au kukataza ovu katika maarufu, katika mambo ambayo yote unayozungumza wewe duniani hayafai, ima uamrishe jema au kataze ovu. Ndugu yangu, tabia unayoendelea nayo si nzuri, hebu acha tufanye hili. Unamkataza ndugu zako munkar, unaondolewa kwa njia tatu. Man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, yoyote mwenye kuona munkar, jambo lenye kuchukiza kwa nduguye analifanya, aliondoe kwa mkono wake. Wa illam yastati' fa bilisanihi, ikiwa halimudu basi aliondoe kwa ulimi wake. Wa illam yastati' fa biqalbihi, ikiwa halimudu basi alichukie, aliondoe kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, lakini hilo la kuchukia moyoni, min adhafu liman, anta min duafai liman, wewe ni katika wale madhaifu wa iman. Lakini ala alaqali anta karihta ala hadha almunkar, umechukia huu munkar unaotendeka. Ndugu zangu Waislamu, au islahin baina nnas, Hapa kwenye maarufi tuishie hapa, pana mambo mengi hapa, lakini jambo la tatu ambalo latakiwa sisi an natajalasa wa natashawara haula al-islah dhat al-bin, jambo ambalo tunatakiwa tukae tuketi kwa mushawara, tunong'one sana kusuluhisha wenye matatizo. Na hapa ndio penye balaa kubwa. Mtu anaona ndugu yake na ndugu yake, kati yao kuna shahana, kuna wasitwa bainahuma, hachukui nafasi yake kama shekhe, kama mtu mzima, kama mtu mwenye hali yake katika mji ya kuheshimiwa, kama mtu na mali yake. Manake kuna watu wanasikilizwa kwa mali, kuna watu kwa ilmu, kuna watu kwa nafasi zao katika jamii, wengine kwa vyeo vyao. Mtu hachukui nafasi yake, badala yake anakuwa ndiye hasa muajjiji nar, anakokea moto. Hauna habari, pale pamekucha bwana, pale pamekucha. Unajua shekh, sina habari bwana. La, pale msikitini mzee Sheikh Boti na Maharuki pale shekhe yani shekhe ni moto, moto kote mbali. Pale msikitini Sheikh Mbega na mzee Maharuki habari kubwa, tena mtoto habari kubwa. Yani anaona raha kabisa, anachukua nafasi hiyo ya kushinda mchana kutwa, mwingine hata kwake hakai, anapita hapa na pale kujaribu kuzungumzia yanayoendelea pale. Na haya ndiyo yametupelekea kwamba miji yetu hii hasa Kiswahili magomvi hayaishi. Kwa wale muajijuna annara, muajiju nara, wale wakoka moto. Nasallallahu salamata fihim wa fina, tunamwomba Mwenyezi Mungu salama kwao na kwetu, kwa sababu hakuna jambo baya kama kupalilia magomvi. Watu hawali shekhe kwenye magomvi. Kuna mtu kufika mahala yule mwenye imani ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad, anaposikia kuna tatizo yeye na ndugu yake hata la kawaida, hapati usingizi. Nimemfanya nini? Kuna kitu gani? Watu wa imani shekhe wangu huwa hawalali kwenye mifarakano, lakini kuna watu kwao ni sherehe. Sikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam sema ya Abi Darda, ala ukhbirukum bi afdala min darajati salati wa siyami wa sadaqa, hivi sikupeni habari katika jambo ambalo limezidia, ni bora, ni zaidi ya kuswali, ni zaidi ya kufunga, ni zaidi ya kutoa sadaka. Hivi siwapeni habari? Maswahaba wakashangaa, wakasema bala, kwa nini ya Rasulullah? Kuna kitu zaidi ya swala? Kuna kitu zaidi ya funga? Kuna kitu zaidi ya sadaka? Wakashangaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, al-islahu dhatil bin, kuwasuluhisha wenye magomvi ni zaidi ya kuswali, ni zaidi ya kufunga, ni zaidi ya kutoa sadaka. Malipo yake ni makubwa. Hebu angalia kiwango hichi. Leo sisi tunaambiwa awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati sala, cha kwanza siku ya kiyama ambacho mtu ataulizwa ni swala. Lakini ubora wa kuwafanya watu wapatane ni mkubwa daraja yake kuliko hayo ya kuswali, kufunga na kutoa sadaka. Fattaqullaha ya ibadallah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Muogopeni sana Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Kama kuna mtu hapa ndiye kimbelembele wa kudumisha magomvi katika mji, iwe ya kijamii au ya kitaasisi au ya mtu mmoja kwa mmoja na mmoja mmoja, au mtu na rafiki yake au mtu na mke wake, aache mara moja, hatokubaliwa chochote anachokifanya. Na haya ni matatizo makubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na kipengele hichi cha tatu cha minong'ono inayoruhusika kuidumisha na kuihuisha. Wa kwanza ni kuamrishana kutoa sadaka, wa pili kuamrishana mema, na watatu kusuluhisha. Katika hili nimetoa hiyo hadithi ambayo kwamba kusuluhisha watu daraja yake ni kubwa kuliko ibada ambazo sisi tuzifahamu ukubwa wake. Sasa akasema Mtume kumalizia hadithi hii, qala, akasema sallallahu alaihi wasallama, wa fasadu dhatil bin hiya alhaliqa, na kuchochea wale wenye magomvi. Wewe ukawa ni mfisadi, unachochea, unataka kuharibu ugomvi uendelee. Hiya alhaliqa, wale watu wa Kiarabu wanafahamu hiya alhaliqa, wale wenye kujua Kiarabu ni halaka yahluqu halqan, alhaliqa yani ni kipara, ni kunyolewa. Kama umekwenda saluni ukawekwa wewe yale madawa muzili yale meupe yanayotoa kila aina ya kiunywele ndani ya kichwa chako, alafu ndiyo kapitishwa sasa wembe. Hiyo ndiyo madhara ya mchochea moto kwenye magomvi ya watu. Ananyoa kabisa amali zake, habakiwi hata na kidogo. Ule upara ule ni upara special, haubakiwi na chochote. Ndiyo upara anaopata mtu cha kubimbi yule annamima, annamamu, yule ambaye anakwenda huku na huku kuhakikisha magomvi yaendelee, ambaye pia kazungumzwa na Mtume Muhammad kwamba la yadkhulul jannata annamam, hatoingia peponi hata siku moja. Cha kubimbi huyu mfitinishaji, achukue la huyu apeleke huku ili watu mizozo iendelee. Kuna watu kwao kama dili hili ni biashara kabisa, achukue la huyu akalitie rangi ilende kwa yule, ili yule ampe chochote, atoe tena kule apeleke kwa shoga wa huyu. Haya yote ni alhalika, ni kunyolewa upara. Ubakishi amali yako hata ndogo kwa yote uliyofanya, hata kama ulifunga wewe ukasimama qiyamu laili hapa, kazi bure. Ndugu zangu, haya ni matatu, lakini mwanadamu yumo hasarani. Ili hasara imuondoke, aishi katika haya. Maneno yoyote unazungumza kama hayako na dhikra Allah, manake limemalizia hapa hadithi, imemalizia ile ambayo Mtume amezungumza mambo matatu. Kasema mwanadamu amali zake zote, maneno yake yote anayosema, maneno yake yote anayosema ni shari juu yake, la lahu, hakuna khairi juu yake, ila aamrishe mema au akataze maovu au amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au dhikra Allah, amtaje Mwenyezi Mungu. Hapo ndio atakuwa katika kheri. Na hii inathibitika kwenye Suratul Asri pale Allah aliposema wal asri, na apa na wakati maalum, wal asri innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu fi khusrani shadid, yumo katika hasara kubwa. Yoyote yule yumo hasarani. Allah Subhanahu wa Ta'ala faata bi adati al-istithna fastathna al-muslimun au al-mu'minun alladhina la yalhaquhum al-khusran, wale ambao hawafiki ile hasara hawaipati, illa alladhina amanu, wale walioamini kweli, wa amilu salihati, lakini wakaendelea kutenda matendo yaliyokuwa mazuri kama haya ambayo tumezungumza. Watawasau bil haqi, wakakaa wakawa wanahusiana mambo ya haki. Watawasau bis sabri, na wakawa wanahusiana mambo ya subira, kuvumiliana. Hawa tu ndio hawana hasara. Nje ya haya makundi haya yaliyotajwa hapa, kundi la kuhusiana haki, kundi la kuhusiana subra, kundi ambalo limeamini likatenda mema, wengine waliobakia wote wamo ndani ya hasara. Sasa wewe jiangalie, hii ni sura unaisoma wewe, kila muumini wa kawaida tu, wacha shekh anaijua wala asri. Kama mtu hata hii haijui, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wengi mnaisoma kwenye sala zenu, hakuna asiyejua ila wachache, labda hadithu alislam, wale ambao wageni katika Uislamu labda, lakini wala asri mnaijua. Innal insana, Allah analeta adati taukid tena mbili kwenye inna na lafi. Innal insana, hakika ya mwanadamu, lafi khusri, yumo ndani ya hasara, ila wale walioamini wakatenda matendo mema. Sio kuamini tu kinafiki, wakatenda matendo mema. Watawasau bilhaqi, wakahusiana mambo ya haki, wamekaa wanahusiana mambo ya kweli. Watawasau bisabri, kisha wakahusiana mambo ya subra. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi fi muhkami tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Innaka Hamidu Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma anzil alayna min barakati sama, akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم.